Hey dears, hope you're well na karibu sana kwenye YouTube channel yangu. Leo tunatengeneza jamu ya embe ama mango jam. Kama tunavyojua ni msimu wa embe, kwa hiyo tutumie vizuri maembe yetu, tutengeneze vitu mbalimbali vya kuenjoy nyumbani. Hii jam ni nzuri sana, in less than 15 ama 20 minutes unakuwa na jamu yako nyumbani, familia yako ina enjoy snacks mbalimbali kama vile mkate, skonzi na nyingine nyingi. Tengeneza hii kwa ajili ya familia yako ama nyingi kwa ajili ya wewe na majirani zako na wenyewe wafurahi. Lakini pia nikukumbushe, kabla hujaendelea kuangalia video hii, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel ya Malkia ili uendelee kuona video zingine nzuri na nzuri nzuri sana kila mara, kwa sababu tunaweka recipes mbalimbali hapa kwa urefu na I promise you ukiangalia utaenjoy, lakini pia utakuwa umejifunza. Come come come.
Ya leo tutakuwa tuna embe gramu 600. Utazipima kwenye mzani ukiwa umeshazimenya na kuzikata. Alafu tutakuwa na sukari gramu 300 na yenyewe utaipima. Kama unapenda kupika na kujaribu vitu mbalimbali, mzani ni kitu muhimu sana jikoni kwako. Alafu tutakuwa na juisi ya limao kijiko kimoja na nusu mpaka viwili. Kwa hiyo kwenye blender yako sasa utaweka yale maembe, alafu utablendi. Hakikisha uongezi maji. Kwa hiyo blender yako, I hope kama blender yako itakuwa ni ile ngumu ambayo inaweza kablendi bila maji, au la unaweza ukatumia pia chopa, ni sawa. Baada ya kublendi vizuri kama mimi nilivyofanya hivi, hakikisha imekuwa smooth vizuri kabisa, and then tutatoa na kuendelea na process nyingine. Nikukumbushe kabla hujaendelea, hakikisha una subscribe mai wangu, maana ehe. Basi jikoni kwangu mimi nitatumia jiko la umeme, unaweza ukatumia jiko lolote. Nitaweka cooking pad alafu nitaweka sufuria. Sufuria hakikisha ni non-stick. Ukiwa na sufuria non-stick unapopikia vitu kama hivi haviungui, kwa sababu jamu ikiungua inaondoa ile ladha yake na inakuwa mbaya. Kwa baada ya kuweka hivyo, nitaseti moto wa standard tu ambao ni 1100 mpaka 1000, ila kama ni jiko la gesi, jiko la kuni, utakadiria tu moto wa kawaida, usiwe mkubwa sana na usiwe mdogo sana. Ukiwa mdogo sana utapika muda mrefu, ukiwa mkubwa sana utaunguza. Kwa hiyo tutaweka jikoni ile maembe yetu, alafu tutaweka na sukari, tutaanza kuipika mpaka iyeyuke. Kwa hiyo tunahakikisha tunaikoroga, tunaipika, tunaikoroga, tunaipika mpaka inaendelea kuyeyuka na ile sukari vizuri, na unahakikisha unakoroga koroga. Ukiona kuna interval ambazo hutaki kukoroga, basi utafunika kwa juu ili inavyorukaruka basi isirukurukia au ikachafua sehemu nyingine. Kama nilivyosema, tusiache msimu wa maembe ukaisha hujatengeneza vitu unique unique, na mimi msimu huu nitaonyesha kupika vitu vingi vingi sana. Baada ya kuona imeyeyuka vizuri na inachemka vizuri, sasa tutaweka yale maji yetu ya limao. Unaweza ukaweka zaidi ya hiyo kijiko kimoja na nusu, lakini nia ya kuweka maji ya limao ni kufanya kwanza ipreserve jamu yako ikae muda mrefu, lakini pia inaongeza ladha nzuri mno kwenye jamu yako. Kwa hiyo baada ya kuweka limao utaendelea kupika kwa moto mdogo mdogo na hakikisha inaendelea kuwa sticky. Sasa ili kujua kwamba iko tayari, utachukua sahani kama mimi nilivyofanya, utachotea kidogo. Ukichotea utaona haishuki, yani ukiona inashuka tu rudia, na ukirudia basi mwishoni itakuwa kama hapo unavyoona, hata uitingisheje haishuki. Sasa mimi nilipenda kuongeza kaharufu, kwa hiyo nimeweka flavor ya bubble gum. Sio lazima, inaweza ikabaki kama ilivyo. Mimi nimependa tu kwa ajili ya harufu, kwa sababu embe nadhani hainaga harufu kihivyo. Kwa hiyo nikataka kuweka hiyo harufu ya kipekee, mtu akila basi anasikia ina harufu fulani hivi. Baada ya kuwa tayari sasa utachukua airtight container. Kama ni ya plastiki, hakikisha unavyoweka unaidumbukiza kwenye maji kwanza ya baridi, ndio unaendelea kuweka, kwa sababu hii ni ya moto isije ikakunja ile plastiki. Kama ni ya glasi unaiweka tu ikiwa hivyo hivyo. Ukimaliza usifunike, iache ikiwa wazi mpaka ipoe ndio ufunike. Hiyo itakusaidia pia jamu yako kukaa muda mrefu mpaka mwaka mmoja. Ila ukifunika mapema ule mvuke utakuwa maji na itafanya jamu yako iharibike mapema. Baada hapo unaweza ukaenjoy na jamu yako na kitu chochote kama mkate, skonzi, snacks mbalimbali. Kuna watu wanapenda kutumia kwenye vitu mbalimbali. Natumaini umejifunza, umeenjoy. Hakikisha unaenda sokoni, unanunua maembe yako, they are very cheap sasa hivi, alafu unatengeneza jamu hii nzuri. Make sure pia unanipa feedback. Mpaka wakati mwingine, ninakupenda. Bye dears.